Kwa majina kwanza naitwa Baraka Filimon, mara nyingi ni nahodha wa timu ya Mbeya Kwanza. Sisi maandalizi yetu ni mazuri, japo kitu kidogo kwamba tunashindwa kupata muda kidogo wa kusahihisha makosa tunayoyafanya kwa sababu ya ratiba ya mashindano, lakini pia inatusaidia kidogo, speed bado inakuwa haipotei na consistency ya mashindano inakuwa bado ipo mwilini. Kwa issue ya msingi ni kwamba sisi tumejiandaa vizuri, wachezaji wana morali kubwa sana na bado nia yetu bado haijatimia. Kama kawaida tuliongea kwenye presi ya kwanza kwamba malengo yetu ilikuwa ni kufika fainali na kubeba ubingwa. Kikubwa nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu, hatua ya kwanza tumeshaifikia, bado ya pili. Kwa wachezaji bado wana morali kubwa sana kwamba kesho tunaenda kufanya kitu ambacho Watanzania wengi hawakutegemea, na hisi na itakuwa heri kwetu.
Asante Kate.
Unajua issue ya msingi kwenye mchezo wa mpira kuna mambo makubwa mawili tu, kuzuia na kushambulia. Kwa hiyo wewe utakapokuja sisi kutushambulia, tutajua na sisi jinsi gani tutakuja kukushambulia wewe. Kwa hiyo hatuwezi kusema tutakuja na staili gani, ila tutamheshimu mpinzani wetu na tutajua jinsi ya kukabiliana naye.
Katika mchezo wa kesho wa kumtafuta mshindi wa tatu.
Kwa majina naitwa Ashraf Malolo, ni captain msaidizi wa Azam Under 20. Kiujumla mimi pamoja na wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho dhidi ya Coastal Union. Tunaamini tutaweza kufanya vizuri zaidi. Nguvu yetu ipo pale pale, msimamo wetu bado upo pale pale kufikia malengo yetu ambayo tuliojiwekea, especially ukiachana mbali na mashindano haya, pia tuna mashindano ambayo yapo usoni mwetu ambayo tunaenda kucheza ya Cambiaso tournament ambayo itaanza tu kesho kutwa hapo. Kwa hiyo bado morali ya wachezaji kiujumla ipo pale pale, na lengo letu kwanza ni kufanikisha kwanza hii swala la mechi yetu ya kesho dhidi ya Coastal Union. Naamini tutafanya vizuri na kuweza kuchukua nafasi ya tatu.
Cha kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika hatua ya fainali. Mbeya Kwanza sio timu mbaya, ni timu bora, katika wabora nao ni wabora, ndio maana wameweza kufika fainali. Lakini yote kwa yote tutaenda kupambana. Naamini mechi itakuwa ngumu, sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Mbeya Kwanza ni timu bora. Nadhani fainali itakuwa nzuri, watu wajitokeze waje kuangalia burudani. Tunawaambia kwamba tutaenda kuchukua ubingwa tena, kama unavyojua sisi ni mabingwa watetezi, tutaenda kuonesha ule ubingwa wetu kama mabingwa. Naamini mechi itakuwa ngumu, lakini tunaweza kutetea tena ubingwa wetu kwa mara ya nne ili tuweze kuchukua tena. Kila mchezaji ana wish kucheza senior team au kucheza kikosi cha kwanza, lakini yote kwa yote kila mchezaji anapambana kwa nafasi yake ili kufikia yale malengo ambayo amejipangia. Kwa hiyo swala la kuperform ni mchezaji mwenyewe. Nadhani kila mchezaji, yeah.